Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha tatoka kengele na yaguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ibrahim Ajibu amekuwa akihusishwa kurejea kunako timu yake ya zamani ya Simba Sports Club, Wekundu wa Msimbazi, ambako ndiko alikokulia, kutokana na mabosi wake hao wa zamani kukubali sana uwezo wake, licha ya kocha Mbelgiji wa Simba Sports Club Patrick Aussems kusonya na kusema kuwa Ibrahim Ajibu ni wa kawaida sana. Meneja wa Ibrahim Ajibu ambaye ni ndugu yake wa damu, Athumani Ajibu, amesema kuwa kwa sasa anasubiri mkataba wake umalizike ndipo atajua mpeleke wapi mteja wake huyo, kwani ofa anazopata zinampa nguvu ya kuamua nini afanye. Ibrahim Ajibu mkataba wake unamalizika msimu huu utapoisha. Nimeamua kutokuruhusu kuongeza mkataba wake ili kuona ni timu ipi ambayo itamfaa zaidi kutokana na ofa ambazo zipo mkononi kwa sasa. Kwa sasa bado ni mali ya Yanga na kuna timu ambazo tumekuwa tukifanya nazo mawasiliano ila siwezi kuziweka wazi kwa sasa. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans unajua na nimewaambia wazi kwamba inabidi tusubiri kabla ya kuongeza mkataba kwenye timu yake, alisema Athumani Ajibu. Kwa upande wa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Dar es Salaam Young Africans, Hussein Nyika, alipotafutwa azungumzie suala hilo, alisema kuwa yupo kwenye kikao. Ibrahim Ajibu kwa muda mrefu amecheza ligi ya Tanzania, sasa ni wakati mwafaka kwa meneja wake huyo kuweza kumtafutia timu nyingine nje ya nchi ili kwenda kujaribu changamoto mpya badala ya kumtafutia timu nyingine za hapa hapa nchini Tanzania. Na Ibrahim Ajibu kwa sasa ndio kinara wa assist Bongo, ambapo hata hivyo ameweza kuachwa na kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Emmanuel Amunike, ambapo hadi sasa anazo assist 15 huku akitupia mabao mazuri kabisa katika ligi kuu Tanzania bara hadi sasa kufikia raundi ya 31. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.